Jina la Bwana libariki. Haleluya. Naona hapa mezani kuna karatasi ambayo nitaisoma kwanza. Inasema tangazo kwa yeyote aliyeokota Biblia isiyo yake kwenye kama iko nayo ampatie dada yetu tulioonyeshwa asubuhi pale, ili ajue utaratibu wa kufikishia mwenye nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepata kabisa bahati ya kushika Biblia ambayo si yako, ndio hiyo hapo dada yangu, mfikishie muhusika sasa. Asante sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nitaomba wale wahusika wa protocol watuwekee vyombo hapa ili tuweze kutoa sadaka zetu. Na kabla wanajiandaa kwa kuleta vyombo, nitasoma kwanza hii andiko hapa, na nitasema kidogo tu. Mathayo 2:11 inasema hivi. Mathayo 2:11, umepata? Mwalimu wa jioni alikuwa amesema ya kwamba anatamani hata ufanye ishara ya kuandika, hata kama uandike, lakini ukaze kabisa. Mathayo 2:11. Na mimi nimependa hii, na wewe bado ungekariri Mathayo 2:11. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi, tuangalie hawa watu wenyewe wako hapa. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea. Walitoa tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Tunu sio sadaka hapa, walimtunukia. Haleluya, haleluya, haleluya! Nasikia nyimbo ziko zinanifanya niwe na mapenepeni hivi. Haleluya, haleluya! Niko na furaha isiyokuwa ya kawaida ya mapenepeni kabisa, yaani kusikia tumefika mahali ambapo Yesu amezaliwa, hatuwezi kufika bure. Hawa mamajusi wametoka mashariki ya mbali, nchi za leo kama Iraki kule kwa Waislamu wa Arabu, Irani. Lakini walipoona nyota wakaona mfalme, wakaja kumtunukia. Jina la Bwana libarikiwe. Dhahabu, all gold, uvumba. Wewe sasa unakuja bure kwa mfalme hauwezi kuja bure mpaka uje na zawadi, na sio tena zawadi ambayo inaanza njiani. Kutoka nyumbani ilikuwa dala 100, kufika kwa gari nipatie chenji kwanza, inakuwa 20. Dereva kuanza kutembea, nipe ya tano tano hapa. Kufika hapa wane dalo, wane dalo, zingine zimeenda kumedikano McDonald's. Hapana, hawa walitoka mashariki ya mbali, lakini walipofika pale ambapo amezaliwa, wakafungua sasa, wakazitoa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na sisi tutasimamisha mwimbishaji, tufungue hazina zetu. Hazina, hazina mazna, hazina yako wewe unaweka nini hapa Marekani? Benki.
Ila akaunti yako ndio utaenda kuandika check, unatia hapo hazina yako. Haleluya. Fasi moja mimi nilitumika hii kazi, nikaona mabinti ni wa Afrika, nao ni wa Afrika, mabinti wanaandika kabisa. Wale watu walio wengi wao sio Wabembe, acha niseme hivi, check check, tunapokutanika kama watu 70 hivi, ukihesabu pale watangaze pale 1,000 na mamia Wichita hapo iko mpaka hivi, na wataenda kuingia pale, ni kanisa la Oaks. Wakiingia watu 80 kuhesabu pale pamoja na sehemu ya 10, 1,000 na zaidi. Nikaona hao watu wanatuzidi kidogo hapa, wanatuzidi. Kwa hiyo tuwe tunafungua hazina zetu, tuwe tunatoa. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu kwa wimbo na ujiandae kufungua hazina yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuwe wima tena. Tuwe wima. Waimbaji na wakaribisha tena.